Kiswaga tutukulekanija Kiswaga tutu. Tulihashiganga tulihalizi ruguru hene tulihashiganga tulihalizi.
Nini hata kabla hawajasema. Kwa hiyo kazi inafanywa, Chama cha Mapinduzi kiko makini, kinaelewa. Viongozi hao walikuwa kisiwani kule, kwa kama mawimbi ya ziwani nao wamepigwa, na tunaendelea kusonga mbele. Msidanganyike, watakuja watasema, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio yenye uwezo wa kutekeleza yale yote ambayo mnayahitaji. Wapinzani wanapita na mbinu zao na hila zao, kama alivyokwisha kueleza hapa mgombea udiwani Eda, kuwalaghai ili muwape vitambulisho. Kuna siku watakuja kwamba tupe, wanakupa 5,000, 10,000. Ndugu yangu, kile kitambulisho kikienda, haki yako umeipoteza. Hata kama ungekuwa unampenda Magufuli kiasi gani, huwezi kumpigia kura. Hata kama ungekuwa unampenda Kiswaga kiasi gani, huwezi kumpigia kura. Hata kama unampenda Machibula kiasi gani, huwezi kumpigia kura. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, hakikisha kitambulisho unakitunza mwenyewe.
Kiswaga oye! Kwa hivyo nikiwauliza kwamba mgombea ubunge ni nani na mbunge ni nani, hawa wataniambia ni Kiswaga Maendeleo. Lakini naamini mnamfahamu na mnampenda kijana wenu Machibula, amefanya kazi kubwa. Kwa hivyo naamini kwamba tarehe 28 wote wana Shinembo wote, kazi ya viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, kazi ya viongozi wangu na wanachama wote ni kushawishi kura nyingi. Tunaamini tumeshashinda, tunaamini tumeshashinda. Lakini mwenezi amesema hapa zipo kura 1750, 52, 1752. Niwaombe ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo wangu, tutafute kura za Chama cha Mapinduzi. Tuzitafute kura asubuhi, tuzitafute kura usiku. Tena wenzetu wanasema kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, shuka kwa shuka. CCM oye! Asanteni sana.
Tunao wajumbe wa jumuiya ngazi ya wilaya. Naomba nimlete kwenu mjumbe wa mkutano mkuu UWT Taifa.
Akina mama oye! Jamani, mimi narudia tena kusema kura zetu tarehe 28 tuzipeleke kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na tumpe mtoto wetu, mtoto wa nyumbani, Mheshimiwa Kiswaga. CCM oye! Akina mama tuna kazi kubwa ya kutafuta kura. Halafu wanacheka. Mheshimiwa Katibu, wanacheka. Wameshaelewa. Kura za shuka kwa shuka hazishindikani. CCM oye! Akina mama oye! Tufanye kazi, kura za rais wetu zijae, kura za mbunge wetu zijae, tutembee vifua mbele tukilinga na CCM. CCM oye!
CCM oye! Kadiri Mungu alivyotuongoza, kweli si kweli? Leo tunakuja tena kuomba kula. Sisi tunayo ajenda ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Shinembo na wananchi wa Magu na wananchi wa Tanzania tunawatumikia kwa haki. Kazi iliyopo hapa, tumeshirikiana wote kuanzisha ujenzi wa zahanati, kweli si kweli? Mimi niliwachangia mifuko 100 hapa. Leo tumeongea na mwenyekiti, tumekubaliana jambo la kufanya. Baada ya kuapishwa, nimemweleza mwenyekiti minara yetu hii inayotuingizia fedha kwenye kijiji chetu cha Shinembo, baada ya kuapishwa, minara hiyo inunue mbao, mimi nilete mabati yote ya kuwezeka zahanati yenu, ili wakina mama tuanze kazi ya kwanza kwa tija. CCM oye! Ndiyo kazi inayokwenda kuifanya. Kazi ya pili, vijiji vyetu vimebakiza Nimebakiza vijiji 38 kuweka umeme. Kwa kazi mtakayotupa na Machibula na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hata alipokuja Magu juzi aliwaeleza kwamba hiyo vijiji 38 havitamaliza ndani ya mwaka mmoja, tutakuwa tumemaliza. Kwa nawahakikishia watu wa Shinembo, bajeti hii ambayo nimeiacha tumepitisha, kijiji cha Shinembo kitawekewa umeme na watu mtaingia kwenye umeme. CCM oye! Ndiyo kazi tunayokwenda kuifanya. Sisi tunayo ajenda, wenzetu wana matusi, lakini matusi nayo ni karama. Mwenyezi Mungu ametupa wanadamu karama mbalimbali. Wenzetu wale amewapa karama ya moyo usio na shukrani, karama ya matusi. Kweli si kweli? CCM, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amempa karama ya kusema ukweli na kutenda kazi kwa haki. Kweli si kweli? CCM oye! Kazi ambayo tunakwenda kuifanya, ninajua kwa kweli bado mnalo tatizo, hasa wanafunzi na watu mnaotoka Deke kule kwenye mto Nyang'oma. Kweli si kweli? Haiwezekani barabara likaingia hapa halafu tusiunganishe tukatengeneza kadaraja pale, Shinembo ikawa iko sawa sawa, si ndivyo? Sasa hilo ni achieni, hata bila serikali. Unajua unaweza kuomba serikalini ukakosa, kweli si kweli? Hata bila nini serikali. Mimi mbunge wenu ni mbunge wa kujimega, nitajitoa hata mimi mwenyewe nitengeneze barabara hili. CCM oye! Hilo andikeni, na hizo mimi ahadi zangu ni za kweli, sijawahi kudanganya. CCM oye! Yako mambo mengi ambayo yametengenezwa, sitaki kuyaeleza. Katika wilaya yetu ya Magu wameeleza wenzangu, katika nchi wameeleza wenzangu, lakini ninachowaomba watu wa Shinembo, kama ambavyo campaign manager amesema, ushindi tunao, lakini wa aina gani? Shinembo kuna kula 1752, kula 1772. Jana watu wa Mbeya wamedeki barabara. Mbeya wamedeki nini? Barabara. Mapokezi ya Dr. John Pombe Magufuli jana Mbeya hayajawahi kutokea. Maana yake nini? Hivi kula tushindwe na watu wa Mbeya? Hivi kula tushindwe na watu wa Lindi? Hivi kula tushindwe na watu wa Mtwara? Obese badugu bane bana Shinembo okole Magufuli tole bakibyala, okole Magufuli yachibile nkundi kuno obese waeleza chizo campaign manager keke twinilwese olugege kutegerwa tuletegerwa bese alo hange twatu bategere bangi kongano magwado tuwasia na makono wao mleta ya Afrika. Tumepata rais anayewajali wa Tanzania, tumepata rais ambaye anawajali wanyonge. Amegusa kidogo tu bomoa geke umweno ya bila shitambo shaba Tanzania, shitambo eshitambo shaba Tanzania totoka kukuluma kundakula sisi moyo dalemi kombeleja, twende nyumbani tutafakari, tuidedenganye, tubone geke ngane kura jitote kukeha ekahangala atosaminire sana. Mimi nilipokwenda kuomba vituo vya afya, huyo ni John Pombe nani Magufuli. Leo wote mnakwenda mnapata huduma hapo, huduma zote, huduma zote. Tumeleta x-ray nzuri ya kisasa ya digital. Nikatafuta tena fedha akanipa milioni 500 kituo cha afya, lakini kazi yangu nataka nipeleke wapi? Kabila oni mojo kigashakahe lokeye peleka hapo. Dr. nani akanipa tena Kaniambia peleka Kabila. Sasa hivi amekuja ametuambia kwanza atatupa wilaya. Aona libo chado mbato tegemea. Keke tuleka tena hali aona tena libo chado lidendenganya. Ametupa wilaya, lakini akatuambia Kisesa atatujengea tena hospitali ya nini ya wilaya. Huyo ni Magufuli. Sisi moi. Nikieleza madaraja, nikaeleza ndege, nikaeleza standard gauge reli ya umeme, nikaeleza elimu bure. Rais wa mambo yaliyoshindikana, kwa sababu umeme kupeleka kila kijiji ilikuwa imeshindikana. Ni miaka 5 amepeleka vijiji 7,000. Mitano tu. Reli ilikuwa imeshindikana. Bwawa la umeme lilikuwa limeshindikana. Ndege zilikuwa zimeshindikana. Huyo ni rais wa mambo yaliyoshindikana. CCM oye! Nalemi kombereja bamayo na bababa, nalemi kombereja badogo bane. Tarehe 28 nabone makonolo, nabone